Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu kabisa usalama tena mzima wa afya kwa siku ya leo. Bwana wa amani ametujalia tena kupata kuona siku ya leo na saa kama na hizi na muda kama na huu kwa neema yake. Katika siku ya leo neno fupi ambalo nimekuja nalo, ambalo kwa neema ya Bwana amenijalia kuhubiri neno hili katika siku ya leo na kulileta kwenu wapendwa. Kama jinsi neno la Bwana likimjia mtumishi wa Bwana, hana haja ya kulizuia neno. Hakuna haja ya kuzuia neno. Litoe neno mara moja neno linapokujia, hata uko sokoni, usionee injili ya Bwana wetu Kristo. Haya, hubiri neno pale Bwana anapokuamuru kwamba hubiri neno, hubiri neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo linasema kwamba jifunze kuomba shauri kwa Mungu. Jifunze sana kuomba shauri kwa Mungu. Ninaposema jifunze sana kuomba shauri kwa Mungu, namaanisha wewe mtumishi wa Mungu, shirikisha sana Mungu kwenye mambo yako. Usiwe unatumika tumika vitu kichwa kichwa na kabla hujamuuliza Kristo. Muulize Bwana kwanza, mahali hapa ambapo unapokaa pananifaa? Mahali hapa ambapo unapokwenda pananifaa? Je, kitu hiki ambacho unachotaka kukitenda, je, kinapendeza? Je, haya maombi ambayo nataka kuanza kuomba, je, Bwana wafurahia nianze huduma hii sehemu hii? Je, naweza nikafungua kitu hichi? Bwana, upate kwanza mashauri ya Mungu. Upate kwanza mashauri ya Mungu. Si unaamua tu kwa sababu uko mtumishi, acha basi nifanye hivi. Bwana, sikiliza kwanza sauti ya Bwana, aseme kwanza na wewe. Usikie kwanza jinsi ambavyo Bwana atakavyokuambia. Usikie kwanza msukumo wa Bwana anavyokuambia. Kuna watu wengine wanatenda mambo kabla Bwana hajawaambia, hiyo inakuwa ni kosa. Unakuta unatenda vitu kimwili, unafikiri kwamba unatenda na Bwana, kumbe Bwana hatendi na wewe, anakuacha utende mwenyewe. Mwisho wa siku unakuja kuanguka, unaanza kulaumu kwa sababu hakuomba shauri kwa Bwana, na ndio maana unalaumu. Ni vema sana kuomba shauri kwa Mungu. Basi nitakwenda kumshukuru Kristo na kumuita katika mahubiri ya siku ya leo. Na kushukuru Bwana muumba mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu kwa yote. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Baba, naomba uniwezeshe nihubiri neno hili kadiri na vile upendavyo, kama jinsi Bwana ulivyonisaidia kupata neno hili. Na mimi naomba katika siku ya leo unisaidie nipate kulihubiri neno hili. Tazama Bwana, mimi sijui chochote. Fanya ndimi yangu Bwana kuwa nyepesi kuhubiri neno hili. Bwana Yesu niwezeshe, nijaze nguvu za Roho Mtakatifu nihubiri neno hili kadiri ya vile upendavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Jifunze sana kuomba shauri kwa Mungu. Jifunze sana kuomba shauri kwa Mungu. Usiwe mtu ambaye unayeamua maamuzi yako kwa sababu uko mtumishi, acha tu nitende hivi. Hapana. Jifunze sana kuomba shauri kwa Mungu. Neno letu ni fupi, lakini kwa uwezo wa Mungu atatusaidia, tutahubiri kadiri na vile atakavyopenda. Nitasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 23 na mstari wake wa pili hadi 4. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba neno la Bwana linaniambia hivi: Basi Daudi akamuuliza Bwana kusema, je, niende nikawapige hao Wafilisti? Naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila. Ila watu wake Daudi wakamwambia, tazama, sisi tunaogopa hapa katika Yuda. Je, si zaidi tukienda Keila juu ya majeshi ya Wafilisti? Basi Daudi akamuuliza Bwana tena, naye Bwana akamjibu akasema, ondoka ukashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa nitawatia Wafilisti mikononi mwako, basi nenda, basi nenda, basi nenda. Kwa sababu Daudi hakuacha kwenda mwenyewe, kwa sababu alijua anayekwenda kupigana kule si yeye, bali ni Mungu anayekwenda kumpigania. Na wewe mtumishi unayefanya mambo kikichwa kichwa pasipo kumuuliza Mungu, mshirikishe Bwana kwa kila jambo.
Hata kwamba ni kitu kidogo, muulize kwanza upate shauri la Bwana. Wewe ni mtumishi ambaye Bwana amekuchagua. Ni vema sana kumshirikisha Mungu katika mambo yako yote. Usio unatumika vitu kikichwa kichwa, mwisho wa siku utakuja kuanguka, alafu unaanza kuweka lawama. Utamlaumu nani ambaye utakayemlaumu? Hakuna mtu yeyote ambaye utakayemlaumu. Mwisho wa siku utasema kwamba Bwana, kwa nini umeniacha? Ni kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kumshirikisha Mungu, na ndiyo maana Bwana amekaa kimya. Chochote ambacho unachofanya peke yako pasipo kumshirikisha Mungu, wewe mtumishi wa Mungu, Bwana ananyamaza kimya, anakuangalia kwa sababu haukupenda kumshirikisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alijifunza, naye alikuwa mtumishi wa Mungu, naye akaenda kumuuliza Bwana kwenda kupigana na Wafilisti. Alikuwa anajua kwamba Wafilisti wanataka kupigana na Israeli, lakini aliomba kwanza shauri kwa Mungu, Bwana amwelekeze. Naye Bwana akamwambia kwamba nenda kawapiga Wafilisti na kuokoa Keila. Nenda kawapiga Wafilisti na kuokoa nchi hiyo. Nenda kawapiga Wafilisti. Lakini watu wake wa Daudi wakamwambia tazama hiki na hiki. Tena Daudi akukaa kimya, akuona kwamba nimeshaongea na Bwana mara moja na Bwana amesema kwamba nene nikawapiga Wafilisti. Hapana, hata kwanza tena nikamuuliza Bwana shauri nisikie jinsi gani atakavyonijibu. Tena akamuuliza Bwana, naye Bwana tena akamjibu, akamwambia kwamba ondoka ukashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako. Kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako. Kwa sababu Bwana ameshakwambia. Sasa wewe unayefungua huduma pasipo Bwana kukwambia, unasema kwamba acha kwa, si mimi ni mtumishi wa Mungu, acha nifanye hivi. Usifanye vitu kwa sababu ya akili yako, Mungu hajakwambia chochote. Fanya kitu pale Mungu ameshakwambia kwamba fungua hiki. Kama Bwana hajakutuma kwenda nchi fulani, usiende, kwa sababu utakapokwenda huko unakwenda kikichwa, unakwenda kimaarifa yako tu bila shauri ya Mungu. Sehemu yoyote unaotaka kwenda, muulize kwanza Mungu, muulize kwanza Bwana, sehemu hii Bwana, je, naweza kwenda? Sehemu hii Bwana, je, naweza nikatenda kitu hiki? Sio kwa sababu wewe ni mtumishi unaona acha niende, unakwenda. Hapana, mwisho wa siku utakuja kuanguka, lawama utamwekea tena. Hakuna mtu ambaye utakayemwekea lawama. Naye Bwana atakutazama, anasema kwamba tazama huyu mtumishi wangu anakwenda bado hajaniomba shauri, anajiendesha tu kimwenyewe mwenyewe. Hiyo sio vema. Mtumishi wa Mungu unahitajika uwe ukiomba shauri kwa Mungu. Usiwe mtumishi ambaye unajipeleka mwenyewe, lazima uwe ukiomba shauri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vema sana kuomba shauri kwa Mungu. Nitasoma katika kitabu cha Waamuzi sura 13. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 na mstari wake wa 7. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tashuka hadi 8. Neno la Bwana linaniambia kwamba alikuwako mtu mmoja Iriamu aliyetoka Bethlehemu wa jamaa ya Yuda, aliyekuwa ni Mlawi, naye akakaa huko hali ya ugeni. Mtu huyo akatoka katika huo mji katika Bethlehemu Yuda ili aende kukaa hali ya ugenini. Hapo atakapoona mahali akafika nchi ya vilima vilima vya Efraimu katika safari yake, hata nyumba ya huyo Mika. Mika akamuuliza, watoka wapi wewe? Akamwambia, mimi ni Mlawi wa Bethlehem Yuda, nami naenda kukaa hali ya ugenini popote nitakapoona mahali. Mika akamwambia, kaa pamoja nami. Huyo Mlawi aliridhika kukaa na mtu huyo. Kisha huyo Iriamu akawa kwake kama wanawe mmoja wapo. Basi Mika akamweka wakfu huyo Mlawi huyo Miriamu, naye akawa kuhani wake, akakaa nyumbani mwa Mika. Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani. Wewe unayesema kwamba nimekuweka kuwa kuhani na Bwana hajakuweka kuwa kuhani, ni vibaya sana unapomweka mtu unasema kwamba nitakuweka kuwa kuhani katika sehemu hii na Bwana hajakwambia kwamba mweke mtu huyo kuwa kuhani. Ni lazima kwanza uombe shauri kwa Mungu. Je, Bwana, mtu huyu anastahili kuwa kuhani? Je, Bwana, mtu huyu anastahili kuwa mchunga hazina? Je, Bwana, mtu huyu anastahili kukaa sehemu hii? Si kwa sababu ni mtumishi unasema si ni mtumishi, nitamweka tu kwa sababu ni mtumishi. Hapana. Omba shauri kwa Mungu, usikie neno la Mungu atakavyokuambia, usikie majibu ya Mungu atakayokuambia. Ni vema sana kuomba shauri kwa Mungu kuliko kujiendesha mwenyewe. Mtu huyu alimweka jamaa huyu kuwa kuhani pasipo kumuuliza Mungu.
Naye jamaa yule akarizika, akarizia, akaona ni vema sana kuwa kuhani kwa sababu mwanadamu amemchagua, lakini Mungu hajamchagua. Akaona ni vizuri, akaona ni vizuri. Si vizuri unapowekwa kuwa muamuzi wa sehemu fulani na kabla Mungu hajakuchagua. Ni vibaya sana, kwa sababu chochote ambacho utakachokuwa ukitenda hautakuwa ukitenda na Mungu, bali utakuwa ukitenda kwa maamuzi yako. Ni vema sana kuwa ukitenda vitu ambavyo Mungu amekuwekea, vitu ambavyo Mungu amekuweka. Nasema kama vile Mungu amekuweka kwamba uwe muamuzi wa sehemu fulani, umekuwa kama vile uwe mwalimu wa watoto, Mungu amekuchagua, au tuseme uwe msimamizi wa kitu fulani. Usiwe mtu ambaye unajiwekea wewe mwenyewe unasema nimewekwa na mtu fulani. Je, mtu huyu ambaye amekuweka sauti hiyo imetokana na Mungu au la? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti hiyo imetokana na Mungu au imetoka kwa mwanadamu? Ni vema sana kumuuliza Mungu chochote ambacho unachokifanya. Nitasoma katika kitabu cha Waamuzi sura 16 na mstari wake wa 4 hadi 21. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyomweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili tuteswe, ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakapokuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Mwanamume huyu alikwenda kuoa mwanamke huyu pasipo kumuuliza Bwana. Alikuwa na mke, lakini akaona kwamba si vema, akaenda kumtoa Delila ambaye alikuwa ni nyoka kwake, ambaye hakutokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema sana kumuuliza Mungu. Hasara iko kwako wewe ambaye usiyemuuliza Mungu. Hasara iko kwako wewe mtumishi ambaye usiyemuuliza Mungu, usiyependa kumuuliza Mungu. Ukiona umeuliza Mungu na kujibu, kaa kimya, usikwenda kichwa kichwa, mwisho siku kaja kuanguka. Samsoni alikwenda kujitwalia Delila, akafikiri kwamba ndiye mke mwema. Baadaye ikaja kuwa ndiyo sumu yake, akaja kuwa ndiye jaribu, akaja kuingiza ibilisi ndani yake. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Akaja kuingiza ibilisi ndani. Na wewe usije ukaingiza ibilisi ndani ukafikiri kwamba imetokana na sauti ya Mungu, kumbe sio Mungu. Chochote ambacho kimeletwa na Mungu lazima kinajulikana. Mwanzoni kinajulikana, hata mwishoni kinajulikana. Matunda mazuri yanajulikana pale ambapo mti mzuri ambao unapoanza kumea. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa sababu unaona sura tu, si kwa sababu umeona madhao, si kwa sababu unaona mmea umeanza kukua ndipo utakapoleta mazao mazuri. Hapana, mengine mimea inaleta mazao mabaya. Samsoni aliona kwamba Delila ndiye mke anayefaa, lakini kumbe alikuwa amejitwalia mtu ambaye atakayekuja kumwangamiza. Neno la Bwana linaambia kwamba katika kitabu katika mstari wake wa 30, Samsoni akasema, na nife pamoja na hao Wafilisti. Hapo tayari Samsoni alikuwa ameshateswa. Hapo Delila ameshamuingiza kwenye Wafilisti ili wamtese. Lakini Bwana ni mwema sana, alimkumbuka Samsoni. Samsoni alipomuita Bwana akamwambia kwamba nikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili ambayo waliomtoboa. Basi jifunze sana kuomba shauri kwa Mungu. Si kila jambo ambalo unalitenda unatenda kwa sababu ni kutenda, wewe ni mtumishi unalitenda. Hapana, jaribu sana kuomba shauri kwa Mungu. Hapo ndipo Bwana atakapokuwa akipendezwa na wewe zaidi na zaidi. Kwa maana kama vile Daudi alivyokuwa akiomba shauri kwa Mungu, kama vile Daudi alivyokuwa akiomba shauri kwa Mungu, alikuwa aachi kitu, alikuwa akimuuliza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Samueli alivyokuwa akiomba shauri kwa Mungu, ni watumishi wengi waliokuwa wakiomba shauri kwa Mungu. Basi jifunze sana kuomba shauri kwa Mungu, usije baadaye ukaja kuanguka ukaanza kuweka malalamiko, baadaye ukaanza kuweka malalamiko, baadaye ukaanza kuweka malalamiko. Bwana atupe nguvu sana sisi watumishi, kwa sababu wengi sana wanafanya vitu Wanafanya vitu, wanajiongoza hivyo, hawapendi kumuuliza Mungu, wanajiongoza tu. Ni vyema sana kumuuliza Mungu kila jambo ambalo unalolitenda, haijalishi ni kidogo wala kikubwa, muulize Mungu kila jambo unalolitenda, na Bwana atupe nguvu katika utumishi, nasi tuendelee katika kazi yake kadiri na vile apendavyo. Mungu atutie nguvu katika jina la Yesu Kristo, amen.